Ngao ya Jamii, shauku ya kuanza kwa msimu. Historia ya Ngao ya Jamii nchini Tanzania inafungulia mechi ya ufunguzi wa msimu kati ya bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mshindi wa Azam Sports Federation. Ni mwaliko wa manuari wa soka kuonyesha nani anaingia msimu mpya akiwa na nguvu na mashabiki kujaza viwanja kwa shauku ya ushindi wa kwanza wa mwaka. Katika historia ya soka ya Tanzania, Simba Sports Club na Young Africans wamekuwa wahusika wakubwa katika Ngao ya Jamii. Hawa wawili wamekuwa na msukumo mkubwa wakijinasibu kwa kila mchezo wa ufunguzi wa msimu. Wengine wanaweza kujiunga na mapenzi ya mashabiki kutokana na pande zote za nchi, lakini kwa kawaida mbio kuu ni kati ya Simba na Yanga zinaonyesha hasira na tamaa ya kuwa bingwa wa mwanzo wa mwaka. Ngao ya Jamii ni michuano maarufu ambayo hujumuisha timu za Simba na Yanga na kwa ujumla imekuwa na ushindani mkali tangu ianzishwe mwaka 2001. Hapa nakupa muktasari wa timu ambazo zimefanikiwa kushinda taji hili pamoja na idadi ya mataji hayo. Kwanza, Simba inashika rekodi ya kuwa mabingwa wa Ngao ya Jamii zaidi kuliko timu nyingine yoyote ikiwa imefanikiwa kushinda mara 10. Yanga inafuata ikiwa na mataji 7, ikionyesha ushindani mkubwa wa kihistoria itakayodumu kwa miaka mingi. Pia Mtibwa Sugar ilifanikiwa kushinda taji hili kwa mara moja, ikionyesha kwamba si tu timu kubwa pekee zinazoweza kufanikiwa. Pia Azam FC ilifanikiwa kushinda Ngao ya Jamii mara moja, wakionyesha uwezo wao katika soka la Tanzania. Kwa hapa Tanzania, Ngao ya Jamii haitengwi tu na uwanja. Na tarehe 16 ya mwezi huu, mashabiki wa soka wanatoa mapokezi yao kwa mchezo huu kama kiunganishi cha msimu inayoandaa kwa mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni fursa ya kuonyesha umakini, kasi na utulivu wa timu zao kabla ya mapambano ya kweli. Mimi ni Fatna Suleimani.